Na tukisonga mbele, baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga wameendelea kuishinikiza serikali kuu kusitisha ubinafsishaji wa kiwanda cha kusaga mpunga cha Mwea ambacho kimeorodheshwa miongoni mwa mashirika ya serikali yaliyopangwa kuuzwa. Hatua hii inajiri baada ya Mahakama Kuu ya Kerugoya kusitisha kwa muda mchakato huo baada ya wakulima wa mpunga wa Mwea kuwasilisha kesi mahakamani kupinga hatua hiyo.
The rice mills of Mwea belong to the people of Mwea.
Huku uagizaji wa mpunga bila ushuru kutoka nje ya nchi ukiendelea kuwa tishio kwa uzalishaji wa mpunga nchini, shinikizo dhidi ya serikali kuu limeendelea kusheheni anga kuhusu suala la kubinafsisha kiwanda cha kusaga mpunga cha Mwea.
Mwea Rice Mills is not a parastatal that the government can do what it wants with it. It is a limited liability company.
Sasa hii kampuni ya watu wawili, kwa maandishi imeandikwa, mmoja hawezi kuuza shares zake kabla ya kuambia rafiki yake, sababu ni kitu wameshikania mara ngapi? Mara mbili. Na mpaka aite wakulima, sababu ni wakulima na serikali, wao ndio wenye hiyo factory ya kusiaga mchele.
Viongozi kutoka Kirinyaga wakiongozwa na naibu gavana wa awali Peter Ndambiri na mbunge wa awali wa Mwea Alfred Nderitu wamepinga vikali mpango huo, wakisema watailinda kampuni hiyo ya kusaga mpunga, wakisisitiza kuwa serikali inapaswa kwanza kushauriana na washikadau mbalimbali kabla ya kufanya uamuzi kama huo.
The concerns we raised then are still there and we shall follow them. And we will not allow anybody to intimidate the people of Mwea.
Serikali ya Kenya imeleta mchele kutoka ng'ambo zaidi ya tani 25,000. I think it's 25,000 metric tons. Ndizo wameleta. Lakini wamelete wakati mpunga bado mpunga iko kwa wakulima na society yao MRGM, Mwea Rice Growers Multipurpose Cooperative Society. Wakati hiyo mchele imeingia hapa, imefanya bei ya mchele ya wakulima iende chini.
Hatua hii inajiri baada ya Mahakama Kuu ya Kerugoya kusitisha kwa muda mchakato huo kufuatia kesi iliyowasilishwa na wakulima wa mpunga wa Mwea, kesi itakayoamuliwa mnamo tarehe 10 Novemba mwaka huu, ambapo Jaji Edward Mureithi anatarajiwa kutoa mwongozo zaidi kuhusu kesi hiyo. Wakati huo huo, viongozi wa Kirinyaga pamoja na wakulima wamepongeza uamuzi huo wa mahakama, wakisema kuwa ubinafsishaji wa kiwanda hicho utaathiri sekta ya mpunga katika eneo hilo.
We don't need imported rice in Mwea. Buy our rice first, then import later.
James Baraka, Runinga ya KU.